Changamoto ndani yake. Anasema ninawatuma kama kondoo katikati ya nini? Ya mbwa mwitu. Mimi wanasemaga mara nyingi hapa, ni kweli rafiki mzuri. Kuna Kiswahili kinachosema kwamba rafiki mzuri ni akufai sio wakati wa dhiki. Si unasemaga hivyo kwamba wakati wa shida ndio utamjua rafiki mzuri. Mimi nasema mimi hii ni mimi Luckson. Sijaikoti sehemu yoyote. Rafiki mzuri ni yule ambaye anakufurahia wakati wa mafanikio yako. Sababu nimeona wakati wa shida hata ambaye sio rafiki, kwa sababu ya shida ulionao anafanyika kuwa rafiki. Kuna marafiki uko nao kwa sababu ya hali yako jinsi ulivyo sahi. They can give you bread, wanaweza kukupa vitu fulani fulani. Lakini wakati utakapoanza kuwa na vya kwako, utagundua kwamba huyu mtu alikuwa rafiki au sio rafiki. Kuna watu utakapoanza kupata vya kwako, wanaanza kuexclude wao wenyewe, wana withdraw, wanatoka kwa sababu hawakuwa wanakutegemea utoke kwenye level ulionao. Walitamani wakusaidie miaka yote ukiwa kitandani. Ukiwa na njaa, wakati wowote mwenye mkate atakuwa mtumwa wako. Anaupisha mkate kwenye uso wako namna hii, sababu anajua ukienda huku utaenda hivi, akipeleka huku utaenda hivi. Lakini wakati utakapoanza kupata mkate wa kwako wewe mwenyewe, kama ataufurahia mkate wako, huyo ni rafiki umempata. Utu upo, upendo upo, lakini kuna wakati fulani ni unafiki. Niliona comedy moja, kijana anakwenda msibani, analia sio mchezo, lakini ndani ya mfuko ana spoon, ana kijiko, ana uma, ana ndimu, ana pilipili, vyote vikiwa kwenye mfuko, na kwenye msiba analia sawa sawa. Ndio maisha ambayo sometimes tunayo ndani ya vijana, tunayo ndani ya church. Wewe usifikiri anayelia na kulilia. Katika viumbe ambavyo viko complex ni pamoja na mwanadamu. Mwanadamu is a complex, na ndio maana baada ya anguko, soma tena, soma tena, soma tena. Kila wakati Mungu akitaka kufundisha mwanadamu anatumia dhana ya mnyama. Kwa nini? Kwa sababu at least wanyama wanabaki kuwa original, lakini wanadamu they fake life. Most of the people they fake life. Hawataki kuishi katika uhalisia. Kama hautakubali kuishi katika uhalisia, uwe na uhakika hata ndoto yako itafia mfukoni kwako. Kaa vile jinsi ulivyo tukujue, kaa vile jinsi ulivyo uchongwe, kaa vile jinsi ulivyo ufanywe kitu cha aina yoyote, ili at least ufike pale unakofikiria kwamba unaweza kufika. Kitu cha kwanza ili ufike kwenye hatima yako, maisha yako ya imani lazima yawe maisha ya kupoteza. Na sikiliza, chochote kile ambacho unafikiria kwamba ni hatima yako hakiko kwako. Kuna mtu anacho, na aliye nacho katika dunia hii ni adui yako. Yaani hata kama unachotaka kiko kwangu mzee, kuja ukipata kwangu inaweza ikatengeneza hata uadui kati yangu mimi na wewe. Na wakati mimi ni mchungaji wako. Haleluya. Uje kuona watu wanakopishana na wachungaji wao, na ameshagundua kwa mchungaji wangu kuna kitu. Elia anataka kuondoka, sema mzee, huu ni muda wangu kufanya nini? Wa kuondoka. So usinifuate fuate. Sema bro, nimeshajua ndani yako kuna kitu. Kama nakugombana tutafanya nini? Tutagombana kwa sababu kuna kitu nakitaka ndani yako mzee. Anavuka mji na mji, asema mzee, ishia hapo, ishia. Sasa Elia, tumekaa wote muda wote, nimekutumikia, unataka kuniacha hapa aje? Si Elia alikuwa anamkataza Elisha kila wakati wasivuke pamoja. Lakini Elisha kwa neema ya Mungu kuna kitu alikigundua ndani ya mtu. Ukiwa na kitu ndani ya mtu kukipata ni wadui. Kinahitaji submissive. Yesu alifahamu kwamba kwa Yohana kuna kitu kwa ajili yangu. Kwa hiyo akaenda kwa Yohana ili awe submissive, ili anyenyekee. Anasema mzee, mimi nakuja nataka unibatize. Ah, no, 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 bro, bro, bro. Usije bwana, mimi ndo nilipaswa nije kwako. Sikia, sikia mzee, kuna kitu nakitafuta na mwenye access peke yake ni nani? Do it. Do it. Kwa ugomvi basi hamna shida. Unafikiri ile itakuwa ilikuwa conversation ya maana mpaka unaingia kwenye ziwa, mpaka unaingia kwenye maji. Kulikuwa na conversation ya maana mahali pale. Kitu cha kwanza, you have to risk your life. You have to risk your life. Vijana mlioko mahali hapa, no way out. Tutakuja kanisani Jumapili na Jumapili, tutakuja kanisani mwezi kwa mwezi. Mafundisho yatakuja, maupako yatakuja. Lakini kama haya mambo ya msingi tunayofundisha asubuhi ya leo hamtayachukulia maanani, hakuna kitu chepesi duniani. Hakuna chepesi. Hakuna chepesi. Hakuna chepesi. Kazi, hakuna kazi nyepesi. Ndoa, hakuna ndoa nyepesi. Ajira, hakuna ajira nyepesi. Hata waimbaji, hakuna uimbaji mwepesi. Hakuna kitu chepesi. Namba 2, wisdom, balance and knowledge. Hekima ya maisha. Kuna kitu kinaitwa hekima ya maisha. Hekima ya maisha. Kuna watu au kuna vijana ambao wana loss, wanapotea kwenye hiki tunachokiita hekima ya maisha, ambayo kimsingi ndani yake kuna elimu na maarifa inayokufanya uweze kujua watu au kuishi na watu vizuri.
Nimeandika hapa, ishi na watu vizuri, ishi na Mungu vizuri. Ishi na watu vizuri, ishi na Mungu vizuri. Kuna watu ambao Mungu amewabariki, kuna watu Mungu amewapa vitu, lakini kwa sababu hamna hekima ya kuishi na watu, hivyo vitu vimepotea. Ishi na mtu vizuri, huwezi kujua kesho atakupeleka wapi. Kuna kitu kinaitwa hekima. Biblia inasema Yohana wakati anakuwa alikuwa katika hekima, lakini pia Kristo wakati anakuwa alikuwa pia katika hekima. Mungu wetu apewe sifa. Jua kuishi na watu vizuri. Narudia tena vijana, jua kuishi na watu vizuri. Inawezekana kama ni somo la ajabu na kitu cha mbona hiyo ni simple. Ndugu yangu, kuishi na watu vizuri ni kufanikiwa katika maisha yako. Usiwe mgomvi wa kila mtu. Alafu usijione wewe special kuliko kila mtu mwingine. Kaa kwa hekima. Biblia inasema muwe na busara kama nyoka, au muwe na hekima kama nyoka. Mungu mwenyewe, Yesu mwenyewe anaomba baadhi ya karakta kutoka kwa nyoka zifundishwe ndani ya kanisa. Kwa nini? Kwa sababu nyoka ni hivi, anakaa vizuri na watu. Kaa vizuri. Kuna hekima iko ndani ya nyoka. Kama tusipoiangalia na kuichunguza vizuri, maisha yako ya mafanikio na maisha yako ya maendeleo yanaweza yakawa ni zero. Jua kukaa na watu vizuri. Namba 3, jifunze. Jifunze. Nakimbia haraka haraka. Jifunze. Namba 3, jifunze. Usikimbie kujifunza. Usikimbie kuuliza. Usikimbilie mambo ambayo huyajui. Jifunze kwanza. Na hii kujifunza hapa nimezungumzia habari ya training. Kumtrain mtu. Unajua training inatumika, ni lugha inayotumika katika jeshi. Hatujifunzi kwa maneno au hatujifunzi kukaa hivi kama tulivyokaa. Tunajifunza kwa matendo. Before you teach anything, do it first. Kabla hujafundisha kitu cha aina yoyote, ukafundisha mystery fulani, ukafundisha concept fulani, kabla hujaifundisha ukataka watu waijue, ifanye kwanza. Matendo sura ya kwanza anasema, sasa mzee, kile kitabu nilikuandikia kuhusu habari zake, lakini sasa hivi nakuandikia tena, nataka nikuonyeshe mambo ambayo Yesu kwanza alifanyaje? Aliyafanya. Kabla ya kuyafundisha aliyafanya. Leo tuna watu wengi ambao ni walimu wa mambo wasioyaishi. Walimu wengi tulionao makanisani ni walimu wa wasioyaishi, na ndio maana walokole wanachoka, kwa sababu tunapiga kelele kwenye madhabahu, concept za aina mbalimbali, wakiziangalia kwa mchungaji, wakiziangalia kwenye madhabahu, wakiangalia kwenye maisha ya mtu hawayaoni. Ni vigumu sana kumfundisha mtu kitu ambacho hakioni. Na ndio maana sisi walimu katika profession yetu tumefundishwa kwamba ili mtoto aweze kuelewa, at least aone au aguse. Kuna watoto wanaelewa kwa haraka sana wakiona jambo, kuna watoto wanaelewa kwa haraka sana wakigusa wenyewe. Lakini lecture peke yake unafundisha, unaongea, unaongea. Na leo kinachoendelea madhabahuni ni maongezi ya hatari. Show me, nionyeshe hata kitu kimoja katika hicho unachokiamini. Nionyeshe umevuka mitaa gani. Sasa leo tunazalisha kizazi cha watu wanaozungumza sana. Tunazungumza mno, lakini matokeo. Na leo kama alivyozungumza pia vijana wanaongea. Na hivi sasa tuna masimu haya. Yaani tunaongea sana. Show me the outcome. Ionyeshe nyuma yako kuna kitu gani. Unapokuja na evidence, na ndio maana Mungu anaruhusu some miracles kutokea. Sababu miracle ni evidence ya power. Mungu anaposema niko pamoja nanyi, anaachilia muujiza wa aina yote katika maisha yako. Ile ni evidence, lakini sio lifetime yako. Lakini at least kuonyesha kwamba kuna ushahidi katika hiki hapa, Mungu anaachilia jambo fulani katika yale aliyoyafanya na kuyafundisha. So the number one do, the doers, they never speak a lot. But if you find somebody speaks a lot, he's not the doer. He's not the doer. Tumia kama amesema, kama uko kwenye level ya kupata shilingi 2000, tumia, tenga muda wa kutumia shilingi 1000 kwa muda kadhaa. Uwe na uhakika kuna matokeo yatatokea kwenye maisha yako. Lakini kuna wengine matumizi ya shilingi 2000 ndio wanaotembea nayo hayo hayo ya shilingi 2000. Tena mzee, wengine sio ya shilingi, level yake ya maisha ya shilingi 2000, lakini matumizi yake ni shilingi 5000. You will never save. Kama umeshapiga hatua, jifunze kwa waliopiga hatua. Kawaulize.
Yeremia 6 anasema simameni mkawaulize wale ambao walipita kwenye njia hiyo. Waulizeni walifanikiwaje. Leo kila kijana akisimama namna hii, akimaliza degree namna hii, akimaliza diploma, anajua anaweza. Sikiliza, kuna waliomaliza diploma kama ya kwako, kuna waliomaliza degree kama ya kwako, wana matokeo makubwa kuliko watu wengine. Kawaulize, na wakija kukuambia watakwambia sio diploma na degree, walibadilisha nia. Walibadilisha nia. Haleluya. Mwisho, connection au mahusiano. They always meet and they exchange their address. They talk about their business. Wanazungumza. Wanazungumza. Biblia inataja miaka mingapi? 38. Alipoulizwa swali na Yesu, why are you here for such time? Or kwa huo muda wote uko hapa, issue ni nini? Akasema nimekosa mtu. Nimekosa mtu. Kuna watu na viburi. Ukiwa na kiburi, hutaki kuwa rafiki wa mtu, hutaki kuwa kuna connection, kila kitu ni wewe mwenyewe, unaweza, unapambana, uulizi na kila kitu. Uwe na uhakika kuna sehemu utafeli. Tunahitajiana, kila mmoja kwa level yake. Hata kuna watu wengine kuona kwenye level ya chini, lakini kuna point unawahitaji hao watu. Kila mtu kwa namna yake mahali hapa ana thamani mbele za Mungu. Na ukitaka kufanikisha maisha ya ndoto yako, mthamini kila mtu kwenye maisha yako. Sio lazima wawe karibu sana, okay, lakini at least kila mtu nampa thamani yake. Tunatakiwa elimu yetu katika Kristo, elimu yetu katika Mungu iwe na lugha. Tunaweza tukawa na elimu, lakini elimu tulizo nazo hazifanani na lugha tulionayo. Ndugu zangu, kiu yangu na mimba yangu ni kumwona kila kijana mahali hapa anaweza kusimama na kuvuka mto Yordani na kuitafuta Kanaani. Tutashangilia tukifika kule, lakini tukiwa hapa tutakosoana sana. Na wakosoaji wengi katika ulimwengu huu hawana safari. Si unaweza ukajua hata ukienda kwenye stadium, si ndio? Kwenye uwanja wa mpira, mashabiki tunakuwaga wangapi? 5,000, laki. Lakini timu zinazocheza ni ngapi? Mbili. Na kila timu ina wachezaji wangapi? 11. Kuna baadhi ya timu nyingine watu 7. Katika hii dunia ina mashabiki wengi kuliko watekelezaji wa majukumu. Ningeomba kwenye kongamano hili tuzalishe watendaji wa majukumu na sio mashabiki.